Siku zote mwanamke huwa anaamini kwamba mwanaume hasa ampendaye anajua kila kitu. Anaweza akakupigia simu na asiwe na chochote cha kusema akitegemea wewe ndio uanzishe mazungumzo. Anaweza akakwambia umfanyie mambo ambayo hata kama huyawezi yeye huamini unaweza. Akikupenda anaweza kukuomba umuimbie, hata kama hujui kuimba yeye huamini unaweza. Hata kama wewe sio mcheshi, ukiongea tu atakuwa akicheka na kufurahia mara nyingi. Atakushirikisha changamoto akiamini wewe ndiye mfariji na mtatuzi wake na furaha akihitaji mfurahi pamoja hata kama inahusu familia. Mwanamke hata kama jambo analijua bado atakuuliza ili kupata usahihi kutoka kwako. Ndiyo maana mwanaume unatakiwa uwe na mwanamke ambaye umemzidi uwezo wa kufikiri ili mwanamke awe anajifunza vitu vingi kutoka kwako na kuondoa ile zana ya kutawaliwa. Mwanangu, huu ni ukweli ulioanzia kwenye uumbaji wa Mungu Mwenyezi, kwani kiasili na toka uumbaji mwanamke anaamini mwanaume ndiye mwenyeji zaidi hapa duniani, hasa yule mwanaume ampendaye kwa dhati. Ni follow Mhenga Mtanzania ili uweze kuniona, kwani usiponi follow unaweza kukosa kuniona tena. Mungu akubariki na karibu sana mwanangu.